Inasema ikhtilafu ya wanazuoni ni rehma, na Allah anasema shikamaneni katika kamba ya Allah wala msifarikiane. Hapa ni vipi Sheikh? Huyu anauliza.
Ikhtilafu hapa anakusudia ikhtilafu fuqaha ambayo leo nimetaja hapa mimi. Kila mmoja ana ushahidi wake, ameelewa katika dalili au aya, hadithi, fahamu nyingine. Mfano kama ikhtilafu ya madhehebu nne hii, Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad bin Hanbal, hao ahli sunna wal jamaa, khilafu yao mara nyingi sio katika msingi wa dini, ni masali ya katika fiqhi na dalili inaonyesha ni kila mmoja ana ushahidi. Sasa khilafu kama hivi sharia haijakataza. Khilafu ina unagawa ulama aina tatu, Sheikh Abubakar: khilafu afham na khilafu mutanawi na khilafu mutadad. Khilafu afham manake ushahidi hadithi aya ipo, kila alim mkubwa anaelewa fahamu katika hii nas, na fahamu yake hii inawezekana, sio yani haiko nje wa ushahidi.
Sawa.
Kila mmoja aya ipo, hadithi, yeye anaelewa hivi.
Kama ile mwezi ndio.
Naam, asante. Kila mmoja anaelewa yake, tumeelewa vizuri. Hii inaitwa ikhtilafu afham, sharia imeruhusu.
Sawa sawa.
Nimetoa mfano, kumbuka Sheikh Abubakar haraka haraka, sisi siku hizi nataja mimi naongea yani muda mrefu sitaki, lakini mara nyingine unauliza kitu ambayo unagawa umma, lazima niongee niweke sawa.
Ingie ndani, ndio sawa.
Yani hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume kupigana watu al-Ahzab vita na Wayahudi na Wakristo, Wayahudi wakati ile Wayahudi kabila tatu wamefanya khidaa, wamekubaliana na Mtume tumlinde Madina, na wao kuna na Madina.
Sawa.
Mtume anapigana na kulinda Madina kwa adui, wao wameanza kufanya khidaa kwa nyuma, wanaanza kupiga jeshi, yani umekhalifu ile makubaliano.
Makubaliano.
Ni hatari katika jeshi. Unajua Mtume baada ya kumalizia mambo ya vita ile wa Ahzab, kasema wa sahaba asisali asr mmoja wetu isipokuwa tusali Bani Quraidha.
Kabisa.
Bani Quraidha sehemu wanakaa katika Madina, hakuna mtu kusali asr isipokuwa Bani Quraidha, yuko nje ya Madina.
Mpaka tufike basi.
Masahaba ameondoka na Mtume kaondoka, alikuwa hayuko masafara ile Mtume. Hawa wako njiani, Mtume hayuko nao, imeingia saa al-asr na bado hajafika sehemu ambayo Bani Quraidha, sehemu ya area Bani Quraidha hawajafika.
Sawa.
Makhtilafiana hapa A na B, hapa ikhtilaf tusali.
Tuswali ama tufike kule?
Wengine wanasema Mtume anakusudia tusali mapema, yani tufike mapema,
Ndio.
lakini wakati sala imeingia, Mtume yeye kafundisha sisi sala tunasali wakati wake na si wakati al-asr shaingia. Wengine wanasema hapana, Mtume anasema hakuna mtu kusali asr isipokuwa Bani Quraidha, sisi hatusali.
Bani Qurayza.
Imekuwa A na B, A umesali, B umekataa kusali kule.
Ndio wameenda kuswali huko.
Baada ya kufika kule, baada ya maghrib imefika, wameambia Mtume sisi tumekhtalafiana. Mtume akacheka tu, wala hajasema kitu chochote. Swala wote grupu mbili, nani amekosea, nani hajakosea, amepatia, wote wamepatia.
Ndio.
Kwa nini? Huyo wamesali asr kule, wamesali kufata kauli ya Mtume. Sehemu nyingine anasema as-salatu ala waqtiha, na wao hawajasali asr wakati ile, wamefanya kazi. Maana Mtume asema hakuna mtu kusali asr isipokuwa Bani Quraidha. Mtume amecheka, anasema nyinyi mmepatia, nyinyi mmekosea, kimya. Khilafu namna hii tunayo katika fuqaha na khilafu rahma.
Sawa.
Imam Ahmad bin Hanbal kaja mtu asema nimeandika kitabu nimekusanya ikhtilafu ulama, nimeita kitabu al-ikhtilaf. Sema hapana, nimeita kitabu al-was'a, yani nimeandika kitabu ya kupana watu, kusanya watu.
Allahu akbar.
Sasa hii ikhtilafu ni afham, sheria imekubali wala haina shida. Hii kama nakusudia rahma ni hii rahma sawa. Ama ikhtilafu ummati rahma, hadithi sio sahihi,
Sawa sawa.
sio sahihi. Ya pili ikhtilafu ambayo sheria imekubali ikhtilafu tanawwu, ikhtilafu yani iko ikhtilafu lakini aina tofauti. Mfano adhkar atahiyat, iko atahiyat aina nyingi sana Mtume kafundisha. Kama mmoja amefanya hivi, mwingine amekukhalifu, hii ni khilaf, lakini tu ikhtilafu ya aina tofauti, sheria hajakataza. Ikhtilafu mutadad, hii sheria imekataza, ambaye ni ikhtilafu ambaye Allah Amesema ikhtilafu hii sio nzuri na Allah hajapenda, Mtume amehadharisha umma hii. Ikhtilafu ni ikhtilafu kugongana, tunamkhalifu dini, msingi wa dini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii ikhtilafu ambayo ni sio rahma. Ama ikhtilafu nyingine ambayo nimetaja ni rahma. Yuko aya nyingine unategemea, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum, ay khalaqahum liyakhtalifu. Ni baadhi ulama wamesema ikhtilafu fi shakl wal khalqa, lakini ikhtilafu hii nimetaja mimi ambayo fuqaha, ikhtilafu rahma, lakini ikhtilafu ya nje wa msingi wa dini hii hatuwezi kubali. Naam.
Sawa sawa. Shukran sana.